Sound Beats. Top and top and top.
Kanavocheza, kanavoringa, kakikatiza, kashingolo. Kanavocheza, kanavoringa, kakikatiza, kashingolo. Kakiloli na winda kwa nyuma nafata nyayo, kakicheza muziki.
Oya Gizi vipi bwana?
Ah, bwana poa. Naitwa Gisboy, msanii kutoka.
Ah, bwana poa. Eh? Mbona kinyonge sana?
Poa.
Umekula ugali nini?
Nataka hamna, nimekula chakula ambacho kinatakiwa nile mchana.
Chakula gani?
Ah, mchana si mara mingi sisi tunakula sana ugali.
Asa mbona nimekwambia ugali umesema hamna, umekula chakula ambacho kinaonekana kile mchana.
Ah, na ndo chakula kwa sababu umeshusha hadhi yake kama umekula ugali ni kwamba nimekula ugali kama ugali vipi? Hamna, ugali ni chakula ambacho tunakula sana mchana, ni chakula kizuri.
Kipande kipi Iringa?
Eh bwana, naitwa Gisboy, msanii wa kizazi kipya kutoka nyanda za juu kusini. Nawakilisha kipande cha Iringa, wanangu wa Frelimo sana sana.
Frelimo.
Yeah, Frelimo ndo kitaa ambacho naishi mimi hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa bana.
Gisboy dawa hii ya Ado Ado pia na kuna ngoma nyingine ambazo nimeachia tu mtandaoni sijapiga media.
Video bwana bro na nini?
Yeah.
Video kashuti nani? Ado Ado.
Video yangu kashuti yeye mwisho.
Yoeli kutoka Mafinga eh?
Yeye kutoka Mafinga.
Location gani mmetumia?
Location tumetumia location za nyumbani hapa Iringa. Ni location ambazo nzuri. Unajua Iringa ni location nyingi hazijatumika. Kwa hiyo sometimes mtu ukimuonyesha location anakuambia, mbona kama sio Iringa hivi? Ila location ni tumetumia hapa nyumbani Iringa. Tumeshoot hapa hapa Iringa, yeah.
Okay. Maeneo gani na maeneo gani mlienda?
Tumeshoot Ipogoro, tumeshoot pia Mkwawa kule, tumeshoot Kihesa kama location tatu hivi.
Ambao unatamani kabisa watu waweze kujua, sio tu wanaona video kali labda alafu wanashindwa kujua kwamba kitu gani ambacho kiliwafesi wanangu kule, ma location nini.
Okay. Yeah, unajua kwenye swala video ni swala ambalo linasumbua sana sana sana. Hususan ambao swala ambalo linasumbua kwenye video ni wahusika kwenye video. Asubuhi unamtafuta mtu apatikane kuzimia simu. Hiyo tabia ipo kwa madada ambao tunawatumia kwenye video. Umeona, kwa sababu kuna mtu ambaye kwa mfano kwenye hii video kuna kwa dada moja ambao bonge bonge kwa anatakiwa tumtumie. So huyo alicover tu kwenye video ila hakuwa huyo special. Alokuwepo tulikuwa tumeongea naye jioni nadhani. Tumekubaliana kila kitu fresh kwamba asubuhi saa 1, kwa sababu location ambayo tulikuwa tumepewa ni ambiwa mwisho saa 3, lakini tumeenda kumtafuta yule mhusika ambao tutakiwa tuwepo naye yule sister. Hapatikani, afu ofisi kafunga mzee. Kwa kabidi uweze kufuatilia saa kwao. Sasa hiyo saa ngapi inaelekea kwenye saa 1 saa 2 hiyo. Ndio sio? Tunaenda kwao, naambia bwana mtu kasafiri asubuhi kabisa nikatukimbia, unajua? Yaani kasafiri kwa sababu ya video. Kwa hiyo tungepiga simu kwenye baadhi ya namba zetu kwenye simu. Bwana tunakuomba sehemu moja uje, chukua usafiri fulani. Lakini mtu ambaye anatakiwa kukaa kwenye upande hiyo dada alikuwa ni mtu ambaye ana body fulani ambayo kipekee yake, na ili video yote maana alikuwa anatakiwa awepo, au sio? Sasa ikaonekana kwamba yeye katukimbia, hayupo. Kwanza hapo nikampigia mtu mwingine, bwana watano, bwana tunakuomba sehemu fulani. Hapo nikawa namzuga sasa, tunakuomba sehemu fulani issue fulani ya hela, au sio? Acha zile mambo ya shoot video, kwa sababu ndio hawezi akaja.
Nasikia bwana waga mnawapaga hela ndogo, ndio maana wanazingua.
Amna, unajua sometimes makubaliano soma hela ndio. Kwa chukua usafiri wa fast hapo njoo. Fresh fresh najiandaa hapo, tunamsubiri sasa hapo na saa 2:30 hiyo. Na pale wahusika washafika kwenye sehemu ambayo tunataka tushoot baadhi, kwa sababu ni sehemu ya biashara, wateja wanakuja na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba bwana tuvumilie hata nusu saa tu hii, atakuwa ashafika wahusika wote. Ikaonekana bado haji tena. Tunampigia simu anambia bwana nakuja, au sio?
Okay.
Just imagine bro, alafu location ni kuanzia saa 1 mpaka saa 3 na inaelekea kwenye saa 2 hiyo, ilikuwa saa 2 na kama 40. Inaelekea kwenye saa 3. Alafu ndo mhusika mwenye biashara akafika pale. Au sio? Sasa ikawa naongea na madirector bwana na viongozi pale bwana tunafanyaje? Ikaonekana kila mmoja kama kanisusia mimi. Bwana da, tafuta watu, wewe ndio mwenyeji wa huku sana sana, tafuta watu ambao wanaweza kukaa hapo basi. Au sio? Kwa sababu wao nao akili ziliganda. Ila ni kama nimesusiwa mimi hapa kwa sababu nilikuwa najiona da. Sasa hapa akili imeganda, nazunguka peke yangu. Yaani tuko na wanangu lakini najiona kabisa niko peke yangu hivi kwa sababu swala kwangu mimi hapa, video kwangu mimi hapa.
Okay.
Kwa hiyo yeye anakuangalia, mwanangu sisi wenyeji, wewe sio Iringa hapa, ni Iringa huko Mafinga.
Anatokea Mafinga yao.
Kwa hiyo ile ilikuwa ngumu sana,
Kwani kuna ulazima kuwa na kwenye video yako kuwa na mdada? Kwani huwezi kumwimbia mdada afu ukaonekana wewe tu?
Kweli kitu kizuri kinaandaliwa. Kwa hiyo idea ilipokuja ile ikatakiwa awepo mdada. Kulingana na video yenyewe ikatakiwa awepo, ikatakiwa awepo wadada kama wawili hivi. Kwa hiyo tusingeweza kusema kwamba tupige wenyewe tu labda video queen ambaye yuko pale tupige naye tu akawa, yaani ikawa haiwezekani kabisa.
Yaani ikawa haiwezekani kwa sababu alikuwa anatakiwa sana sana. Na ndio maana tulimhangaikia vyovyote vile, gharama tulitumia nyingi sana kwenye swala hilo hapo, kwa sababu tulikuwa tunataka tuforce, tutafanyaje no way. Na tushapewa location mwisho wenyewe saa 3. Saa 3 tunawapa posho yao.
Kwa hiyo ulitoa pesa nyingi tu ambazo zilienda ila afu hujaelewa wala nini?
Yeah bro, ilitakiwa ndo niongeze niongee nao. Namshukuru Mungu tuliongea nao wakatusaidia. Unajua video kwanza video saa 7 mchana. Kushoot, unaweza kushoot saa 7 mchana. Sasa hapo tumechanganya kuna wateja kibao. Kwa kabisa tufunge saa, tufunge ofisi.
Anataka kuiangalia video yako ambayo imepitia changamoto nyingi. Binti wa kwanza akakimbia, wa pili akazima simu, ila mmeitoa, Mungu akasaidia video yenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah, tulitoa tu.
Anataka kuicheki video yako, anatakiwa afanye nini sasa hivi kati tunasikia show?
Bwana, kabla yote, kama unataka kucheki video yangu, ingia kwenye account yangu ya YouTube, unaandika Gisboy, G I S Boy, G I S Boy. Hadi watu utakutana na video zangu na video yangu pale na baadhi ya ngoma zangu ambazo zipo kule. Pia jina linakuja, unapata ngoma yangu popote pale, unaweza kupata ngoma yangu hapa kupitia mtandaoni. Ila YouTube ndio sehemu ambayo tunasapotiana kwa staili kubwa sana, kwa sababu pale lazima usubscribe. Ukisha subscribe chochote ambacho naachia unakipata.
Unakipata pale.
Kwa hiyo yeah, subscribe.
Ana subscribe. Afu sasa kufanyaje ile mnahitaji wenyewe?
Like, comment, fanya sawa.
Ukisha subscribe unatakiwa ubonyeze sijui kile kilingi nini
Kengele, kuna kama kengele kinakuja.
Na kibela kinakuja pale kwenye notification, yeah.
kinatoa kile alamu kwamba kaposti wala gizi.
Yeah.
Hata hii interview ambayo tunaitengeneza sasa hivi hapa au tunaifanya ataipandisha YouTube pia baadaye.
Anaiachia hapa. Yaani kile kikengele ba.
Ili uipate.
Kwa sababu Jokesh anaishoot yote hapa sasa hivi. Kwa hiyo tutaiona baadaye YouTube hii interview yote.
Yeah.
Na bwana Jokesh ndio alikuwa anasababisha mchongo uende sawa.
Kila kitu.
Jose.
Tunaachia Ado Ado sasa hivi bwana, au sio?
Wagwa, ni wagwa. Chunga mama kwenye vichochoro, chunga mwana usiwe chakaramu.
Bedo.
Chunga mama kwenye vichochoro, chunga mwana usiwe chowe, penzi lisije kuyumba yeah. Ikiwa safari nitunzie yeah. Penzi lisije kuyumba yeah. Mama haya. Baby kimuti kile ado, oh baby kimuti kile.
Ikiwa safari nitunzie, ya chumbani usitowe, penzi lisije kuyumba iye.
Mamai, aye.
Nikiwa safari nitunzie, ya chumbani usitowe, penzi lisije kuyumba iye.
Mamai, aye.
Pepe kimote kile ado, pepe kimote kile mahado ado, pepe.